Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys. And today I want us to analyze about DCI Freddy. Hawa DCI Freddy tumeona chenye kimemfanyikia and we hope that everything will be good. Tuna hope kila kitu itaendelea poa guys, sababu it just ni majaribu tu. Hii ni majaribu na ni majaribu ya kupita. Hakuna kitu yenye inakuanga hapo ya kuishi. Kinacho mwanzo kina mwisho, na hakuna ambacho kinakuanga na mwisho na hakijaanza. Hivyo ndivyo naweza ambia Freddy, hakuna ambacho kina mwanzo na hakina mwisho, na hakuna ambacho kina mwisho na hakijaanza. So ni lazima kitu ikuwe ilianza ndio imalizike. And thank God sababu hii mambo yako inakujanga kujulikana kama hujaafektiwa ile ya sana. Sababu Freddy, from the day nilikujua na the first wife. Nikakujua na the first wife yenye alikuwa anataka ufungwe maisha ndio akae na huyo mwingine, na I knew you kama ulikuwa umejifanya kama watchman, lakini yeye hakuwa anajua. Na akakuja hadi na huyo polisi mwingine, yule polisi mwingine mkaanza kupigana kiasi ya kwamba alikuwa na plani ya kukumaliza ama ufungwe jela miaka yote. Lakini that was a very big drama, na Mungu alikusaidia, Mungu alikuokoa kutoka hapo. Hii nayo, and something else I'm going to tell you Freddy, siku hizi si kuzuri. Siku hizi watu wengi wameingiwa na hizo vitu za mapepo. Wasichana wengi wako kwa biashara. Mapenzi mingi siku hizi, relationship mingi siku hizi ni za kufanya biashara. Aidha mtu akuwe ako na target fulani anataka kukuja aikamilishe kwako alafu akuondokee. It either mtu akuwe ako kwa madevo, ukute anataka kukutoa sacrifice. Hiyo ya tactics za nini, hata sikuwa najua. Mi hiyo nimejua saa hii ati kuna madawa inawekewa wanaume, eh? Ndio pia watu wapate pesa. Hiyo ni kitu mimi sikuwa najua, nimeijua na Freddy. And Freddy, we are very much sorry for that. We are very much sorry for that and everything will go on well. But hii tabia ya kwenda ukikutana na msichana kwa njia ati umeangalia ukaona ni msichana mzuri, ni slay queen, umeangalia ukaona yani ni mrembo, achaneni na urembo wanaume. Wanaume achaneni na urembo. Urembo ndio inawamaliza. It's better to get married to a lady from mashinani. Hizi ni zile siku watu walikuwa wanaenda huko mashinani ushago kutafuta mabibi, lakini hao wasichana wenye mnaokota town watawamaliza. Hii urembo yenye mnaangalia mnaona hii urembo ni gharama, hiyo urembo inagharamikiwa. Ati umepatana na msichana, msichana ako 30 years, huyu msichana hata hana mtoto. Kwa nini usijiulize siku hizi? Siku hizi hata msichana wa 10 years isipokuwa ni kuchungwa, amechungwa sana. Wasichana wengi siku hizi wako na watoto, lakini sababu mnataka wale maslay queen, that why mnapitia hayo. And I'm not saying so because of you, Freddy. For you, I'm very sorry. But let this one be a lesson to even the other men. Siku hizi relationship imekuwa ni biashara. Ukitoka kwa hii relationship ama ukibreak up na your wife, take your time. Ingieni na huko mashinani mkatafute mabibi huko. Acheni na hao wasichana wenye wako town, wanarandaranda town wakiwa biashara zao. Freddy, we are very sorry, but now me what I can advise you, Freddy, from now take your time. Sit down, jiite ka mkutano, ujue ni nini unataka na maisha yako. Uhesabu miaka yako hivi, ujue uko na miaka ngapi na unataka kuishi miaka ngapi. After that utakama up na solution, useme na unajipea miaka 2 ama miaka 3, sitaki mwanamke karibu na mimi. Sitaki mwanamke karibu na mimi. Nataka kwanza nikae hivyo, nifikirie vizuri, niombe Mungu. Hata kama Mungu hatamleta amdrop hapo. The time yenye nitasema sasa natafuta bibi, Mungu atanipea the right person. Mungu atakupea the right person only if ukijipea time, uombe, Na umngojee Mungu. Sababu saa hii umekataliwa na kifo mara ngapi? Mbili. Jiulize ya tatu kutaenda aje? Ya tatu kutaenda aje? So we jiite kama mkutano, ujue unataka aje. That is what I can tell you. Utapona, you will recover very soon. Utarecover. Hizo mandawa, hakuna chemical inanga dawa yake. Hakuna chemical inanga dawa ya kuparalyze that hiyo dawa yenye umeshikwa nayo ama yenye umewekewa. Utapona, lakini after ukipona Freddy, stand kama mwanaume. Sema sasa najipea time. Si wewe wa kwanza kukaa single. Hautakuwa wa kwanza, hautakuwa wa mwisho, hautakuwa ni wewe umeanza. There are so many single men wenye walikuwa kwa ndoa na ndoa zikavunjika na wakaplan, now I'm focusing with my life. Na kama nitakuja kupata bibi nitampata wakati fulani, na nitataka mtu anakaa hivi na hivi na hivi. So be very much careful. Kuwa makini sana and be a prayerful person. Usiweke Mungu chini. Usiweke Mungu chini. Na usiangalie watu wako na mabibi ukasema hata wewe unataka ukuwe na bibi for now. Take your time. Na hata venye tunasema now it better you get married to a old shosho, that is not the solution. Hata huyo old shosho tumeona vijana wengi wanashikana na wamama wazee, lakini pia wao wanakuja kufanywa madharau, wanakuja kuteswa. So it's up to you. Siri ni magoti. Siri ni kwa magoti. Siri ni kwa Mungu. Cry unto the Lord. Usiseme ati nitatafuta mtu mzee, nitatafuta mshosho. Yeah, but it going to look for a mature person, and before kupeleka huyo mtu kwako kuanza kulala na yeye, take the reason as to why we have these relationships, we have courtship, ni kwanza usome huyo mtu, umsome vizuri before kupeleka ati mtu kwako sasa umeanza kwenda kulala na yeye. Watu wakuwe makini sana. Dunia imegeuka si kuzuri. Dunia imechange. Watu wengi wako biashara. Siku hizi hati wanawake wale wazuri, kuna wale wanawake wazuri wako yes, lakini wanaogopa. People are fearing, guys. People are really, really fearing marriage. Watu wanaogopa ile ya kuogopa. Sababu hujui unaenda kukutana na mtu wa aina gani. Au hujui huyu mtu after mmeshikana na yeye atachange akuwe aje. Na hautasema ati acha nianze kumsanitize mimi. Hautaweza. So Frederick, don't blame Senior Dave. By the way, Senior Dave ni kukusaidia, amekusaidia. Unafaa ufurahie kama venye ulifurahia mara ya kwanza. Sababu hata saa hii ni kuokoa, ameokoa maisha yako. Usimrushe hapo, usikasirike. Freddy, unajua wewe ni mtu wa kujam, ni mtu wa kukasirika. So don't blame Senior Dave. Usimblame sababu mimi naona Senior Dave ni kutumwa, ametumwa na Mungu kwako akuje aokoe maisha yako. Akuje akutoe kwa hiyo shimo. Lakini na wewe haukuwa unajua. But take your time. Take your time now. Take your time. Me, I don't know why guys. I see it better. Mtu anajipea time. Usiingie kwa relationship na ile ugonjwa ya first heartbreak. Sababu pia unachaguanga kitu, au chaguangi kitu kizuri. Au chaguangi mtu mzuri. Unatakanga tu mahali roho yako inaweza ponea. Lakini unaenda ina heartbreakiwa tena. Kama sasa Freddy ameongezwa kidonda juu ya kidonda. But we wish you well, we wish you quick recovery. Tuna hope utapona na utapona haraka. Lakini after kupona, jiite kama mkutano. Ujue chenye unataka. Don't rush to relationship. Utatembea hivyo na Senior Dave, Senior Dave aone kengine akwambie hebu jaribu wako. Si tumeona akiforce chambi msichana. So kuweni makini sana. Senior Dave is a very big joker. Na usipoelewa Senior Dave ni mtu wa jokes, utajikuta pambaya. Like now alikuja na akasema from now henceforth Freddy Is no more single, amepatana na wake kwa barabara. Hiyo unaona, but I'm 100% sure Senior Dave alikuwa kwa jokes. Hakuwa ati ni ile ati by the way guys, mtu asipoangalia Senior Dave vizuri akiongea na afuatilie kuongea kwake, utajikuta pambaya. Mimi Senior Dave naonanga Senior Dave nakumbuka jamaa mwingine mahali najua, sababu jokes zote ni the same. Jokes zao ni the same. So watu wakuwe very much careful. Siongeleshi tu Freddy, naongelesha kila mtu. Watu wakuwe very much careful. Take your time. Take your time. Don't rush ati ndio ujue mtu anakupenda ni lazima ulale na mtu. Siku hizi sio hivyo. Siku hizi hata inapeanwa bure. Siku hizi hiyo kitu inapeanwa bure na ni njia ya kukutega. Hiyo ni mtego wanaume wamewekewa hapo, na tena ni mtego wanawake wamewekewa. So siku hizi sex imekuwa ni mtego. So guys, people, let us be very much careful. Tukueni makini sana na hizi relationship. Usikuje ukajizika mwenyewe, usikuje ukajitumbukiza kwa shimo yenye utaweza kujitoa ama utajitoa pale ukiregret. We be very much careful. Anyway guys, I love Freddy so much. Tunampenda sana na tuzidi kumwombea Mungu na Mungu atamponya. Tuzidi kumtakia mema because he is a very hard working guy and a handsome guy. Acha hivyo anasema ati yeye ni sura ngumu. You are so handsome. You are so handsome na usijichukie, but take your time. Take your time, Freddy, na tunakupenda sana. Quick recovery. Pole for what has happened to you. We are really sorry for that.